Majeshi, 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 haipo, haipo hiyo. Majeshi, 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 yako wapi majeshi? Ni majeshi ya nani? Yakipiga majeshi. Najua wengi wapya kweli, hii majeshi haijaeleweka kabisa. Yani naomba tusonge mbele, tukalie hizi viti za mbele sasa, kwa sababu najua kuna watu wengi watakuja watapata nafasi huko nyuma. Kwa hiyo kama kuna kiti hapo, songa mbele, songa mbele katika jina la Yesu. Songeni mbele, songeni mbele, Alex, songa mbele. Naona kuna viti viko mbele yenu. Kusiwepo kiti ambao hakijakaliwa mbele. Pamela, naomba songeni mbele, hivyo. Yule viti huko nyuma kule aje huku mbele. Kuna viti hapa havina mtu. Hapa pande hii. Kuna viti pande hii. Nasubiri mpaka msonge sasa. Aha, msalimie jirani yako, mwambie karibu sana katika nyumba ya ufufuo na uzima. Mbona wengine wamekasirika kweli? Jamani, wakaribishe hao wageni kabisa, yani waambie karibu kwenye nyumba ya ufufuo na uzima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi ni majeshi ya nani? Yakoje majeshi? Yakoje majeshi? Yakipiga majeshi, yakipiga na leo wamepigwa, wamepigwa, hawapo, hawapo, wamekwisha, wamekwisha. Amen. Amen. Nataka nichukue fursa hii ya kipekee kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu ya kuwezesha askofu wetu ambao tumemngoja muda na tumemuombea kuwa pamoja nasi, Askofu Samson pamoja na Askofu Eldadi ni watu wa ajabu sana. Ukiwaona Baba amewatuma. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu wametumwa, tunajua ya kwamba kuna jambo la kipekee ambalo litatendeka kwenye nyumba hii ya ufufuo na uzima Ruiru. Majeshi, majeshi. Kuna jambo moja nataka ujue ya kwamba alivyo Baba ndivyo alivyo. Kwa hivyo vile unavyojua Baba yuko na Mwana yuko vile vile. Majeshi, majeshi. Tuwapigie wachungaji makofi na vigelegele. Mshangilie Bwana Yesu aliyewawezesha kufika. Shangilia Bwana Yesu aliyewawezesha kufika. Amen, amen, amen. Jamani, tunawapenda askofu wetu, tunawapenda, tunawapenda sana, na tunampenda baba yetu Askofu Gwajima sana kwa sababu ya kuwatuma. Wageni wetu naona mko hapa. Wakati huu nataka nichukue fursa hii ya kipekee kuwakaribisha rasmi kwa ya ufufuo na uzima. Naona nyuso nyingi hapa geni kabisa, na ninajua ni mara yako ya kwanza kabisa kuja kwenye nyumba hii. Hakika nataka nikwambia kwamba Mungu unayeona kila wakati kwa runinga, anayetumikiwa na baba wetu Askofu Gwajima, ndio Mungu tunayemwabudu. Na kwa sababu ndiye Mungu tunamwabudu, maisha yako itabadilika, maisha yako itanyoka na hayatakuwa vile vile tena katika jina la Yesu. Amen. Tunawapenda wageni wetu. Hii ni nyumba ya baba yangu na baba yako. Majeshi, majeshi. Tunamwabudu Mungu wa kweli ambaye ni Mungu wa ufufuo na uzima. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo bila kupoteza muda, kwa sababu najua ratiba yenyewe tutapewa na mkurugenzi wetu pia, ambao nataka nimtambulishe rasmi. Mkurugenzi wetu wa elimu na mafunzo yuko katikati yetu. Nataka tumpigie makofi mkurugenzi wetu anaitwa Pitia Mutemi. Pia asanti. Naye ni mtu wa ajabu sana. Wale ambao wameketi kumsikiza, amepakwa mafuta na neno la Mungu jeshi. Na mkurugenzi, tunafurahi pia kwa kutafuta muda kuwa pamoja nasi, tunakupenda pia. Yeye pia asanti. Amen. Kwa fursa hii nataka sasa nikwambia kwamba kunaye aliyeandaliwa akapakwa mafuta na Bwana jioni ya leo. Yaani hukai kama unaamini. Kunaye aliyeandaliwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana utapata kuna maneno ambayo Yesu alisema. Alipata watu wanafanya biashara kwenye nyumba ya Bwana, kwenye hekalu, akakasirika sana. Wanabadilisha pesa pale, wanauza mbuzi, wanauza ng'ombe, wanauza kondoo kwenye nyumba ya Bwana. Na akatengeneza kikoto cha kamba. Kikoto ni ile whip. Akakitengeneza. Alipokitengeneza kwa sababu ya wivu wa nyumba ya Bwana ambao ulikuwa unamla, akawapiga wale wanabiashara waliokuwa wanaharibu nyumba ya baba yake, na akawafukuza wakatoweka. Nataka nikwambie kwamba jioni leo aliyepakwa mafuta na Bwana yuko hapa. Mkononi mwake ameshikishwa kikoto cha kamba. Hiki kikoto kunayefanya biashara na afya yako, kunayefanya biashara akakupa umaskini, kunaye amekufanya biashara akakuwekea kuchanganyikiwa, kunaye amefanya biashara na maisha yako akakufanya vile ulivyo, una mbele wala nyuma. Na yeye aliyepakwa mafuta ako hapa na kikoto ya kuwapiga waliofanya biashara na maisha yako. Na sasa hivi nataka uandae taulo yako sasa ili umkaribishe mpako mafuta wa Bwana na shangwe na vigelegele, ambao sio mwingine ni Askofu Samson. Tunayempenda, shangilia Bwana Yesu na makofi.
Tupeleke makofi na Bwana.
Kumbe unaweza kuimba, unaweza kucheza. Toa sauti yako mwambie hongera. Kumbe unaweza. Songa mbele. Mungu ni mwaminifu. Amen. Naomba tukae sasa. Mungu awabariki sana. Tukae. Amen. Ni siku tena nzuri ambayo Mungu ametupa ili tuanze kujifunza. Amen. Tunamshukuru Mungu, jana tulifika lakini ilikuwa ni usiku. Tunamshukuru Mungu tumesafiri salama na tukafika salama. Kwa hiyo ilikuwa tuanze jana, lakini sababu tukaona tupumzike kidogo, tuanze leo kama semina yetu ilivyo, tunaendelea kwa bidii zetu na Mungu ni mwaminifu. Amen. Tunataka kujifunza. Mwambie jirani yako tunataka kujifunza. Mwambie jirani yako tunataka kujifunza. Na vizuri sana sasa, kwa kuwa tunaanza leo, vizuri Mungu atusaidie usikose kabisa hii kitu. Amen. Ni kwa ajili yako. Mwambie jirani yako ni kwa ajili yako. Mwambie tena ni kwa ajili yako. Hebu ona tumetoka mbali. Mimi Mwanza, Tanzania. Askofu mwenzangu wapi? Musoma, Tanzania. Bali tumekuja kwa ajili yako. Yaani Mungu ametupa ajili yako. Kwa vizuri sana kila mmoja sasa uwe kwa makini, ili tuende tujifunze moja kwa moja. Tujifunze moja kwa moja, nataka tuangalie vitu kadha wa kadha. Mwambie yako leo nataka tujifunze. Tujifunze vitu ambavyo vya msingi ambavyo vimekuwa shida kwa maisha ya watu. Tujifunze kwa pamoja, tuone sana, twende kwa pamoja. Kwa hiyo naomba tu unisaidie masikio yako, twende kwa pamoja ili tujifunze pole pole. Mwambie jirani yako tunataka kujifunza. Tujifunze pole pole, alafu baadaye tutamuomba Mungu na Mungu ni mwaminifu. Tunaanza siku ya leo, kwa hiyo ni vizuri kila mmoja jifunze kwa pamoja. Sasa ni vizuri andika basi, kama unaandika mahala, napenda foundation. Napenda mtu anielewe vizuri ili tukianza kuomba inakuwa ni nzuri sana. Kama na matatizo na shida inaondoka mara moja. Maana kuondoka shida kuondoka sio issue. Issue wewe umejiandaje na Mungu. Amen. Kwa hiyo ni vizuri sana wewe kaa mkao wa kujua Mungu yuko hapa. Kwa hiyo ni vizuri nisikilize kwa makini, twende kwa pamoja. Leo nataka kufundisha vitu ambavyo vimekuwa matatizo ya watu. Nataka kufundisha somo moja, nianze kwa leo, inaitwa chakula cha kichawi, chakula cha kichawi. Napenda sasa mtu anaongea sauti, hebu sema chakula cha kichawi. Ni vizuri sasa kujua mambo kadha wa kadha. Tunaposema chakula na chakula cha aina mbili. Ni vizuri kila mmoja kujua tunaongelea mambo ya chakula. Maana yake tunaongelea aina ya chakula, kuna aina ya chakula ya aina mbili. Aina ya kwanza, kuna chakula wewe na mimi tunakula tunakuwa na afya. Unapokula unakuwa na nguvu, na ndio maana mtu akiwa anajua kuongea hawezi, lakini ukiwa anaongea sana. Kwa hiyo kuna chakula hicho ambacho ni chakula cha kawaida ambacho tunaishi. Na ndio maana ukitaka watu wasiongee sana, hebu mwambie afunge siku tatu kama. Akifunga siku ya kwanza anaongea, ya pili acha kabisa, ya tatu yani acha, hana maongezi. Nini? Njaa. Nini? Hajala. Kumbe chakula wakati mwingine kinamfanya mtu awe na furaha, acheke, lakini kuna mtu anaweza kununa. Unajiuliza huyu amefanyaje? Kumbe njaa. Kumbe hajafanyaje? Hajala. Na ndio maana Waswahili wanasema bau za muombe nini? Njaa. Wasipokula ni hatari. Lakini chakula cha pili ni chakula sasa hiki ambao nataka kukiongelea, chakula cha kishetani. Chakula cha kishetani. Chakula cha kishetani ambacho leo nataka tudili nacho leo. Kuna mtu una shida leo, lakini tatizo lako ni kwamba ulikula vitu fulani, ulikula vyakula, na ndio maana mtu leo lala usiku anatafuta vizuri, nilewa tutakuweka kwa jina la Yesu. Amen. Nifike kwa pamoja kwa. Kwa hiyo naongelea sasa chakula cha kishetani.
Kwa ni vizuri sasa kujua kwamba kuna chakula nimesema cha kimwili ambacho kinapikwa mtu anakula, lakini kuna chakula cha kiroho au cha kishetani. Ninapoongelea kiroho lazima ujue naongelea kuna ulimwengu wa aina mbili. Kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Huu ni ulimwengu tulionao. Kuna nyumba, kuna watu wanaishi. Lakini kwenye ulimwengu wa roho wenyewe ni mji kabisa, kuna mambo yanaendelea, kuna vitu vinaendelea, kuna vitu mbalimbali vinaendelea. Kwa hiyo ni vizuri sasa kujua kwamba chakula hiki ni cha kiroho lakini cha kishetani. Kwa hiyo ni vizuri kujua leo, nataka twende polepole tujifunze kwa pamoja ili tujue sasa tukiwa tunajifunza hata shida yako imeanzia wapi. Kwa sababu usipojua chanzo cha shida yako au matatizo yako yalianzia wapi, huwezi ukaondoa. Lazima ujue chanzo. Na ndio maana leo, ndio maana mtu hayaondoki matatizo. Kwa sababu gani? Anakuwa anasema jamani, naumwa maumivu ya kichwa toka. Hayo sio chanzo, sio chanzo cha matatizo, bali ni matokeo. Matokeo ya tatizo. Lakini kuna issue ilianzia mahala, kuna mambo yalianzia mahala yakaenda yakaenda. Sasa leo nisikize kwa makini, twende kwa pamoja pole pole, tujifunze pole pole. Ukinielewa utakuwa salama kwa jina la Yesu. Twende kwa pamoja kwanza, kwa pamoja sasa. Kitabu kile kwa pamoja, tuone kwa pamoja kitabu cha Wakorinto. Tuanze kwa pamoja kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Twende kwa pamoja Wakorinto wa kwanza sura ya 10, tufuatie pole pole tu, pole pole nifuate. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Napenda kila mmoja anafungua, tunaenda kwa pamoja. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10. Tuanze kuona vitu kadha wa kadha. Chakula. Twende kwa pamoja pole pole Wakorinto wa kwanza. Napenda kufundisha pole pole angalau nielewe vizuri ili tujifunze pole pole. Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Kama umefika hebu sema amen. Wakorinto wa kwanza sura ya 10, tuanzie mstari ule wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza, hebu tusome kwa pamoja. Hebu sema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Na mwamba ule ulikuwa ni Kristo, ni Kristo.
Hebu sema ni Kristo. Tunaona hapa kuna vyakula vya aina mbili. Tunaona chakula cha roho, lakini tunaona na vinywaji vya nini? Vya roho. Hebu sema chakula cha roho na kinywaji cha nini? Cha roho. Mtu anaweza akaota anakula chakula cha roho, lakini pia anaweza akaota anakunywa soda lakini ya rohoni. Unielewa eh? Tunaona sasa hapo chakula cha aina mbili, kuna chakula cha roho lakini pia kuna kinywaji cha roho. Hawa ni wana wa Israeli, Biblia inajaribu kuelezea wakati wanatoka Misri wanaenda Kanaani. Biblia inasema hivi, wakala chakula cha roho na kinywaji cha roho. Kumbe ni vizuri kujua sasa shida ya maisha ya mtu. Kuna wakati ameota anakula chakula lakini kinatokea wapi? Rohoni. Akaota anakunywa vitu kumbe vinatokea rohoni. Sasa tunajifunza, kumbe mtu shida yake inaweza kuanzia kwenye chakula. Mtu anakula mavyakula ya ajabu ajabu, lakini ametokea rohoni upande wa kishetani. Lakini pia anaweza akaota anakunywa mavitu fulani fulani Kanaani ya kawaida, kumbe yametengenezwa ya lengo ya mpate ya mharibu maisha yake. Na ndio maana vizuri katika maisha yetu sasa, unapoota mandoto nitaelezea ufanyeje ili mambo hayo yasikupate. Nami ninaomba leo, kama ulishawahi wote unakula kula mavyakula na nini, shida yako ilianzia pale. Leo tumejipanga au tumekuja tumejipanga, lazima tupomoe wote kwa jina la Yesu. Hebu sema leo kwa jina la Yesu, kila chakula cha kichawi leo ninakikataa kwa jina la Yesu. Nifuate kwa pamoja pole pole. Angalia Wafalme. Wafalme.
kwa pamoja kitabu cha Wafalme. Wafalme wa kwanza ni pale kwa pamoja tunajenga msingi pole pole. Kitabu cha Wafalme wa kwanza sura 19 na ule mstari wa 8. Ni pale pamoja tujenge msingi pole pole, tuende kwa pamoja. Wafalme wa kwanza sura ile ya 19. 19 na ule mstari wa 8. Twende kwa pamoja pole pole tu. Tufuate kwa pamoja kwamba kumbe mtu anaweza akala kitu kikamtia nguvu, kikamsaidia kwenda mahali. Twende kwa pamoja tuangalie 19 mstari ule wa 8. Tusome kwa pamoja kama tuko pamoja, twende kwa pamoja pole pole tujifunze. 19 mstari tuanzie wa 8. Tusome kwa pamoja kama tuko pamoja. Hebu sema akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata alipofika Horebu, mlima wa wapi? Wa Mungu. Hebu sema mlima wa Mungu. Ni vizuri kujua kumbe mtu aweza kala vyakula hayo akapata nguvu. Ni vizuri kujua hapo mambo kadha wa kadha. Kama unavyojua, naongelea vyakula vya aina mbili. Kuna vyakula vya kawaida mtu anaweza kula vikamtia nguvu, kumsaidia kwenda mahali kufanya kazi zake, lakini kuna chakula ambacho mtu anaweza kikamletea balaa. Tunaona huyu ni mtu wa Mungu, huyu alifunga mvua kama unavyojua. Alipofunga mvua baadaye kaenda, baadaye akafungua mvua. Sasa alipofungua mvua sasa kuna mama mmoja anaitwa Yezebeli. Yezebeli alikuwa amekasirika sana. Kwa sababu gani? Aliwaua manabii wake. Sasa akakimbia, huyu akakimbia, akakimbia, akalala kwenye mti mmoja unaitwa mletemu. Alipolala akawa anajiomba, maombi yake alikuwa anaomba hivi: Mungu naomba nife, ninaomba nife jamani, Yezebeli ataniua, naomba nife, naomba nife. Na ndio maana kwa maombi mengine Mungu hayajibu. Kwa nini huwa anaona huyu? Hapana. Huyu akawa anaomba sasa, jamani, Mungu naomba, Mungu naomba nife. Mungu hakumpa jibu hilo. Badala yake akamletea, akatuma kunguru, akamletea chakula, akamletea. Sasa tunaona hapa akaletewa chakula, akala, alafu akanywa. Kumbe kuna kula mtu na kufanyaje? Na kunywa. Sasa alipokula huyu akaondoka kwa nguvu ya chakula hicho siku 40. Yaani chakula hicho, kumbe tunaona kumbe chakula mtu anaweza akaota akalishwa machakula, kumbe yana nguvu ndani yake, kumbe yana nguvu mbaya ndani yake, kumbe yana nguvu ya kumletea shida ndani yake. Tunaona hiki chakula ambacho kimeletwa na Mungu, akala huyo mtu wa Mungu akaondoka kwa nguvu ya chakula kile, akaenda akaenda mpaka akafika, Biblia inasema kwenye mlima wa Mungu unaitwa Horebu. Nini? Amekula chakula cha kimungu hiki. Sasa kumbe tunajifunza, kumbe kuna machakula mtu anaweza akayala ya kichawi, ya kishetani, yakakuletea shida. Leo mtu anasema jamani na kifafa, kumbe kuna vyakula alikula yakawa yamenuiziwa, yamenenewa maneno ya kwamba mngieni ndani muwe kifafa, muwe kichaa, muwe mtu anahangaika anaumwa vitu fulani fulani, wewe unadhani vya kawaida, kumbe mtu ulikula siku moja ukala unaota unakula unakula unakula, shida ndio imeanzia pale. Ndio maana leo nataka moja tu kwamba kila jambo, kila shida ambapo imeanzia, nataka tuiambie leo, ondoka mara moja kwa jina la Yesu. Hebu sema leo kwa jina la Yesu, kila chakula ambacho nililishwa leo ninakataa kwa jina la Yesu. Sikiliza mambo kadha wa kadha. Mtu unapoota unalishwa au unapoota jambo lolote lina mambo matatu. Yaani ukiota chochote kile lazima ujue hilo jambo lina mambo matatu. Moja, ndoto hiyo inaandaliwa, bado haijakupata, umeiona, lengo ya kwamba angalau uanze kuomba. Narudia tena, unapoota ndoto, jambo la kwanza, ama inaandaliwa ili ikupate, bado haijakupata, imeandaliwa ili ikupate. Cha pili, ama tayari imeshaandaliwa, tayari ndo inakupata. Cha tatu, ama mbeleni kule itakupata. Na ndio maana unapoota ndoto sasa unaamka kabisa, unaanza kusema katika jina la Yesu, ninakataa ndoto hii, ninakataa mambo haya. Kwa sababu unapoota ndoto, kuna ndoto za aina tatu. Nigusie kidogo. Kuna ndoto za aina tatu. Ndoto ya kwanza, Mtu unapoota ndoto ama imetoka kwa Mungu, na ndoto hiyo utaijuaje? Ndoto hii utaijuaje kama ndoto hii imetoka kwa Mungu? Hii utaangalia ilivyo. Mfano wewe ukiota labda unapigana na adui, umempiga lakini ukapiga ukamshinda, maana yake Mungu akusaidia. Ni ndoto imeletwa ya kishetani, lakini Mungu akusaidia ukashinda. Lakini ya pili ni ndoto inayotoka kwa shetani. Yenyewe inayotoka kwa shetani, kama umekaa ovyo ovyo kiroho, huna Yesu, umekaa kwa shetani, utaona kwenye ndoto mle mtapigana, mtapiga, mtashindana, baadaye utashindwa. Maana yake ni ndoto ambayo ni mbaya, imekuja kwako, ina lengo ya kuangamiza maisha yako. Lakini ndoto ya tatu ni kwa sababu ya uchovu wako wa kazi umefanya. Umefanya mchana kazi zako, umefanya, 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 unapolala inajirudia ndoto ile. Hiyo haina shida, huwa haiwezi kutimia. Kwani ni kwa sababu ni ndoto ambayo ya kawaida. Kwa hiyo ndio maana vizuri sasa unapoota ndoto hiyo, unaota unakula mavyakula, unakula, unapoamka unaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu ninakataa ndoto hii isinipate. Shida ya mtu sasa leo akiota ndoto anaamka anaenda kuhadisia tu ndugu zake, jamani nimeota ndoto, jamani nilikuwa nakimbizwa, jamani jamani. Kwa kadri unaongea vile bila kuikataa, ndio wenzako wanaendelea kuja tu, wanakuja tu, wanakuja tu, wanaendelea kutengeneza mambo yao, wanaendelea kutengeneza vitu vyao. Na ndio maana sisi Ufufuo na Uzima tunaamini Mungu, tukiomba Mungu huwa anasikia kwa jina la Yesu. Hebu sema leo, kwa damu ya Yesu, kila ndoto ambayo nimewahi kuiota ni mbaya na ibatilisha leo kwa jina la Yesu. Sema toka. Nisikilize. Kuna mama mmoja aliota ndoto na kuonyesha umuhimu wa kukataa vitu vibaya unavyoviota. Kuna mama mmoja aliota ndoto, alikuwa na mtoto wake anaitwa Jackie. Mtoto wake alikuwa anasoma shule. Sasa usiku wakalala. Alipolala mtoto wake alikuwa analala chumba fulani na mama naye chumba chake, lakini kwao haikuwa mbali na njia ya gari moshi, haikuwa mbali. Sasa siku moja akalala usiku. Alipolala akaota gari moshi limepita. Na mimi nikisema gari moshi naeleweka, eh? Ehe, ikapita. Ikapita. Nilipopita kwenye ndoto naota, nikasimama karibu na nyumba yake. Niliposimama, mtu akasimama kwenye mlango wa gari moshi akaita, Jackie, njoo. Kwenye ndoto naota mama huyu. Mtoto akatoka nyumbani akaingia, gari moshi kaondoka. Huyu mama kwa kuwa alikuwa hajaokoka, hamjui Yesu, hakala tu anajua ndoto tu. Alipolala amelala amelala, anaamka asubuhi anashangaa mtoto mbona hatoki kwenda shule? Anashangaa jamani, imekuwaje kwenda kuangalia mtoto tayari ameshaondoka, tayari ameshakufa. Nini? Kumbe Mungu kuna wakati mwingine huwa anaruhusu ndoto tusione ili upate muda wa kufanyaje, wa kuomba, wa kumwambia Mungu, ninakataa ndoto hii, ninakataa mambo haya, hayatampata mwanangu. Lakini huyu mama kwa kuwa alikuwa hajui, akalala tu. Kumbe ndo alichokiona, kumbe ni kweli. Na ndio maana ndoto ni kweli, ndoto ni bayana. Unachokiota usipoomba kitatokea, unachokiota usipofanyia kazi kitatokea. Na ndio maana leo kuna watu wengi wana matatizo leo. Kwa nini walilishwa chakula? Akala chakula, akala chakula. Kwa nini mtu analishwa chakula? Kwa nini mtu analishwa chakula? Kuna mambo kama mawili. Kwa nini? Jambo la kwanza, unapoona mtu unalishwa chakula ndani, unalishwa, unakula usiku, unakula usiku, ujue ni hivi, kuna mashetani ndani yako. Kuna mashetani ndani yako yametumwa na yameambiwa huyo bwana, ingieni ndani yake awe na magonjwa kila siku, kila siku na magonjwa, lindeni, mlindeni awe vile vile. Sasa unapoona unakula mavyakula, maana yake wale waliokuwekea vitu wanakuwa wanaleta mavyakula, sio kwamba wanakulisha wewe. Yule aliyomo ndani, mashetani ambayo yamo ndani, ambayo yameleta magonjwa, yameleta shida, yanalishwa ili yabaki mle mle ndani, ubaki na ugonjwa ule ule, ubaki na tabu ile ile, ubaki na nini ile, yani unajikuta unahangaika, jamani nini, unaenda kanisani lakini sasa mbona jamani jamani, na ndio maana hata maombi lazima ufike wakati tubadilike, hata kuomba. Mwambie jirani yako, hata maombi ufike wakati ufanyeje?
Ubadilike. Kwa nini? Mfano, mtu na matatizo, kuna mashetani unayo ndani. Sasa maombi, mtu anaomba, Baba sasa unanijua na wewe unasemaje, lakini Mungu kwenye ishu yangu hii unasemaje? Shetani hapa hawezi kuondoka. Ni kama mfano wewe una mbwa nyumbani kwako. Una mbwa nyumbani kwako. Sasa unataka kusafiri, ukamwambia mbwa wangu, jamani nasafiri, tutaonana kesho kutwa. Mbwa hakuelewi hapo. Mbwa hakuelewi, atacheka tu. Sasa anaona mnacheza, anaona labda unatania, mbwa atakufuata tu. Lakini usema mbwa toka, mbwa atakimbia. Kwani amejua mama amekasirika, baba amekasirika. Biblia inasema hivi, shetani ni kama nini? Mbwa. Sio mbwa, ni kama nini? Mbwa anaunguruma, anatafuta mtu ili afanyeje? Ameze. Unaona? Sasa shida sasa, shetani ameingia siku nyingi ndani ya maisha yako, lakini maombi katika jina la nani kweli? La nani kweli aliyekuwa anatembea na wanafunzi? Nani kweli? Kuna jamaa mmoja alikuwa anaomba. Baba mmoja alikuwa anaomba. Sasa anaomba, anaomba. Sasa kwenye kumaliza katika jina akasahau. Akaanza kuwauliza wale wengine, hivi nani kweli aliyekuwa na wanafunzi wake? Nani yule? Yohana. Na Yuda. Alikuambiwa Yesu, katika jina la Yesu. Nini? Hajui kuomba huyu. Hajui kabisa. Ndio maana nzuri tunataka yani Mungu afungue watu wasaidie, watu pige tu tuisaidie Kenya kwa jina la Yesu. Hebu sema leo kwa jina la Yesu, kuanzia leo kila ndoto mbaya nakataa kwa jina la Yesu. Sikiliza niendelee ndugu zangu. Shida, mtu ana matatizo lakini kuomba sasa. Kuomba si ni shida. Kuomba, na ndio maana kwenye kuomba, tunapoomba hatuombi baba sasa, baba sasa. Hayo ni malalamiko. Siku moja mimi nilikuwa naomba na mtu fulani, tulienda kuomba mahala. Tukaanza tukafika hapo, tukasema leo ndugu yangu tunaomba. Unaona, mwenzangu akaanza kuomba, ndo nikamwambia ndugu yangu kama maombi ni haya tuondoke zetu. Unajua akaanza kuombaje? Baba, mimi mwanao. Nikasema huyu anaelekea wapi? Mimi mwanao, mke wangu ni mkweo. Watoto wangu ni wajukuu zako. Nikasema umetoshea hapo, tumenichosha kabisa. Mungu huhitaji kumwelezea wewe ni nani kwake. Wewe anakujua kweli ni mwanae, lakini kuhusiana kwamba mke wako eti mkweo, si watoto wako si nini, sijui hilo jambo. Unaweza ukaona kwamba una matatizo na shida, lakini sasa unapoomba, yana ndio maana leo ni vizuri tujifunze kuomba. Tunapoanza kuomba kuhusiana na shida ya matatizo, tunafanya maombi ya sio kwamba wewe kwa jina la Yesu. Hebu sema usiombe, usiombe katika jina hapo. Yani kama mama unafunga kitenge chako vizuri, unaanza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ninavunja. Yani unaomba kama kichaa. Shida ya watu leo tumekuwa mateka au tumetekwa na simu. Hata kama mtu amezama kabisa, kwa akisikia simu tu unasemaje? Anakaa tena anaweka, anaanza tena kuomba, akisikia simu huyo, maana yake Mungu unamfanya ni simu. Na ndio maana vizuri unapokuwa unaomba unakazana kuomba, hata kama simu ikilia, Yesu utapiga baadaye. Yesu utajua baadaye. Shida ya watu leo sasa wamezoea tena kitu kimoja, naenda kuombewa. Unaona Sisi tunapenda wote tuombe pamoja na kuombewa, lakini na wewe napenda uwe nini? Askari. Unapopiga majeshi unaomba katika jina la Yesu, hata kama issue imetokea nyumbani unapiga kule kule unaliza. Wewe unatuletea nini? Ushuhuda. Unatuambia jamani, nimemwona Bwana. Unaelewa lakini au unaelewa? Maana kuna kuelewa na kuelewa. Huwa nawaambia Mwanza, umeelewa? Anaelewa vizuri eh? Vizuri kabisa. Haelewi. Kwa sababu akisema naelewa nitamwambia mbona ziwa hamna hapa? Nisikize kwa makini sana. Kwa ni vizuri kujua sasa kwamba matatizo yapo, shida zipo. Lakini sasa ni vizuri kujua kwamba mambo yameanza siku nyingi, vitu vimeanza siku nyingi. Kuvitoa tu kilegevu haiwezekani. Kuvitoa tu sasa, jamani jamani jamani, haiwezekani. Lazima kabisa mtu ufike wakati uanze kuomba.
Na ndio maana kushindwa kujua kuomba na kushindwa kutoka kwenda mahala. Kwa sababu Mungu anataka na wewe ukazane kuomba, na wewe unakazana kuomba. Kweli utaombewa, lakini sasa shetani kwa mjanja, ukiombewa hapa atatoka. Ukienda nyumbani anasema nina wewe. Ulikuwa unajifanya mjanja kanisani, nina wewe nyumbani. Unaona? Halafu nakuja tena, jamani, jamani. Unaenda urudi nyumbani wana wewe. Ndio maana kuna watu wakirudi nyumbani shida inaendelea hapo. Mimi si hajui hata kuomba, hajui hata Biblia, hajui. Mfano kuna mtu mmoja, nikupe ushuhuda na kupa ushuhuda wa mambo haya ili ujue tupige hatua. Hebu sema amen. Kuna baba mmoja yeye aliokoka lakini hajui kuomba sana. Sasa siku moja akaribishwa kwenye mkutano, akamwambia, hebu baba na nani, hebu omba. Acha maombi haya sasa ndugu yangu. Maombi akaanza. Kumbe alikuwa anasikia vibaya watu wanaomba, na yeye akachukua, kumbe anaomba vibaya. Anasema, Baba Mungu unayekaa katika, yaani watu walikuwa wanaomba hivi, Mungu unayekaa katikati ya nini? Ya maserafi na makerubi. Yeye sasa alikuwa anasikia na copy na yeye bila kuedit. Na yeye akaanza kuomba, yani anapenda, yani ana copy, yani ana copy bila yani kuchuja mambo, naye akaanza kuomba. Unajua aliomba, hebu sikiliza. Baba unayekaa katika, yani anasema unayekaa katikati ya mashafa na masharubu. Yaani watu badala ya kusikiliza waombe wakacheka, yani wacheka kama ulivyocheka wewe. Badala ya kutulia mtu anaomba, watu wakacheka kweli kweli. Naye baba huyu hakuacha kuomba, akaendeleza tu namna, akaendeleza, akaendeleza. Alipomaliza watu vicheko. Walifika mkoa anamwambia, "Isi, umesemaje?" Nimesema masharafu, nimesema masharafu. Kwani shida nini? Hajui. Masharafu na masharubu, kwani shida nini? Tatizo nini? Hebu sema leo kwa jina la Yesu, ninakataa kila chakula cha kichawi kwa damu ya Yesu. Sema taka kwa damu ya Yesu. Sema taka. Sikiliza nikwambie leo, kwa sababu tunaanza leo, nataka nipige short and clear ili twende kwa pamoja. Hebu sema amen. Hebu sikiliza nikwambie, na ndio maana ni vizuri kumfahamu Mungu vizuri sana. Ni vizuri katika maisha yetu tusiweke huku na huku eti na Yesu lakini na shetani ni naye. Lazima uchague nini? Moja, ama Yesu ama ni shetani. Usiseme kwa sababu utakimbia mambo ya Yesu yakija umo, ya shetani umo. Chagua moja, la Yesu ama la shetani kabisa. Sikiliza nikwambie, ni vizuri kujua kwamba shetani yupo na Mungu nini? Yupo. Kuna mtu huwezi ukajua shetani yupo hayupo mpaka yakupate mambo. Yakupata mambo ndio utajua shetani yupo. Lakini kama hajakupata huwezi ukajua. Sikiliza nikwambie, ni vizuri kujua kwamba shetani yupo, na ndio maana tunaanza leo kushambulia. Nataka tumshambulie shetani mpaka ieleweke. Hatutaki maigizo. Mwambie jirani yako hatutaki maigizo. Mwambie tena hatutaki maigizo. Sema hatutaki maigizo.
Taki maigizo.
Naamini nikisema maigizo watu Kenya unaelewa sana. Hatutaki nini?
Maigizo.
Maigizo. Tunataka Mungu atembee mwenyewe. Unanielewa eh?
Amen.
Kumbuka Mungu hawezi kutembea mwenyewe, ila anatutumia sisi, anatembea. Unanielewa eh?
Amen.
Maana yake nisikize kwa makini, kuna matatizo watu wanayo kwa sababu ya vyakula wamekula, machakula wamekunywa mavinywaji fulani. Sasa ili yatoke ni kunisikiliza hivi, tunapokuwa tunaomba tunayafyatua yote, yanaondoka kwa jina la Yesu. Hebu sema leo kwa damu ya Yesu, kila adui ondoka kwa jina la Yesu. Sema ondoka kwa damu ya Yesu. Kila chakula cha kichawi kwa damu ya Yesu leo najitenga na kila mikataba kwa jina la Yesu. Najitenga na kila makubaliano kwa damu ya Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu. Sema ondoka kwa damu ya Yesu. Sema ondoka. Nisikilize kwa makini sana, nataka kumalizia. Leo nataka tupige short and clear au tunamaliza. Amen. Tatizo sasa, nisikilize.
Kuna baba mmoja alienda ugeni mahala. Kupa hiyo kitu ili uelewe ninachomaanisha. Kuna baba mmoja alitembelea mahala, akafika kama mgeni. Akapewa ugali na nyama. Na nyama wakaanza kula na mtoto mdogo. Wakaanza kula, wakaanza kula. Sasa huyu baba akashika tonge la ugali. Aliposhika akatengeneza, akashika namna hii, baadaye akabonyeza katikati. Unanielewa eh? Akabonyeza, akaweka kwenye nini? Kwenye nyama. Akaweka mdomo, mtoto akaona kitu kigeni, akaona Sasa akakosa nani wa kumwambia, lakini mama yake alikuwa nje. Akasema sasa, mama, mtoto huyo, mama. Mama naye akashangaa, akasema mwanangu, kuna nini? Akaitika, unasemaje mwanangu? Unajua aliongea kitu cha ajabu, akasema hivi, mama, mgeni anatengeneza chungu. Yaani kubonyeza hivi ugali, mtoto akajua hapa tayari kuna chungu. Hapa tayari nini? Alishaona vitu vile. Kwa nini? Hajui vitu, hajui kitu hicho. Kumbuka, usipojua kitu utaongea chochote unachoongea. Ona mtoto anasema jamani, unatengeneza chungu. Ameona ugali unatengeneza mwenza, akajua yeye hapa ni chungu, hapa. Hapa sio kitu kingine, hapa mgeni anatengeneza chungu. Lakini sasa chungu kwa nini anachonga tena kwenye nini? Kwenye mchuzi. Jamani, ni vizuri kujua katika maisha haya. Jambo usiolijua, yani unaweza ukalihisi vyovyote. Na ndio maana Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote, alikuja kuwaponya wote. Shida ya watu wamedanganywa na dini. Hebu sema dini. Nikwambie dini ni nini? Dini ni kama sahani imembeba Yesu. Kwa ajabu sana, mgeni ukamkaribisha kwako, ukamwekea wali hapo, akaanza kula, wewe ukatoka nje. Wakati unakuta mgeni anamalizia wali na sahani anakula. Mtu wa ajabu sana. Maana yake sahani imembeba nani? Yesu. Sasa sisi natakiwa tushikilie nani? Huyu Yesu, sio kula na nini na sahani ambayo ni dini. Dini haitampeleka mtu mbinguni, ila Yesu aliyekuja kwa ajili ya maisha yetu anaweza kukupeleka mbinguni kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Nisikize kwa makini. Kwa hiyo ni vizuri kujua sasa hapa issue ni Yesu. Usile pamoja na sahani, usile pamoja na sahani. Wewe ona eti unatoka unaingia ngano unakuta mtu anamalizia kula wali na sahani anakula, utasemaje? Utasema huyu ni mtu au ni nini? Huyu ni kitu gani hiki? Na ndio maana unatakiwa ukamate nani? Yesu. Mshikilie Yesu. Yesu ndo kila kitu, Yesu ndo nguvu, Yesu ndo msaada. Naomba wewe unapokuwa vizuri na familia yako inakuwa vizuri. Wewe unapolegalega na watoto wako wanalegalega. Namna unavyoomba na watoto nyumbani, namna unavyoongea na watoto wako ndivyo hivyo na wenyewe wanakamata neno, wanashikilia neno, wanasonga mbele. Adui hawezi kufanikiwa juu ya maisha yao. Ninaomba leo kila ndoto mbaya ambayo umeota na ifuta leo kwa jina la Yesu. Hebu sema sasa leo kwa damu ya Yesu, Baba, ninaomba unipe nguvu ya ukataa kila chakula cha kichawi kwa damu ya Yesu, sema toka. Sasa umesikia, tunataka kuomba kwenye maombi sasa, sio toka jamani, niache na wewe huwa unisikie shetani. Na Yesu utoke na wewe jamani. Hayo sio maombi, ni maelezo tu. Ni maelezo au ni malalamiko. Kwa hiyo ni vizuri kujua kabisa, kujua hata kama hujawahi kuona hiyo ndoto, wewe kuna ndugu zako. Kwa hiyo ukiwa unaomba, maana yake unawasaidia na wengine vitu fulani vitoke juu ya maisha yao. Amen.
Amen.
Kumbuka wewe unapompokea Yesu, maana yake ni mwenye nguvu kwenye ukoo. Maana yake Yesu anataka kutumia wewe uwasaidie na wengine kuwaombea, uwasaidie na wengine kuwaombea na kuwatoa kwenye vitu kadha kadha. Kumbuka shida, kila tatizo alilonalo mtu lina mahala lilipoanzia. Kuna madhabahu ambayo inatengeneza hayo. Ndio maana wachawi kabla hawajarusha vitu vyao wanaenda kwenye madhabahu ya kichawi, wanatengeneza mambo yao, wanatengeneza, tunataka sisi suppose huyo analinga sana, viatu vyake hivyo vinamfanya alinge sana, nini nini, rasta zake zile zinamfanya nini nini. Wachawi wana dogo. Yaani hata kama unapenda vizuri mwenzako na dunia, nini anaona huyu huyu. Na ndio maana leo nataka moyo leo kabisa hicho chakula hicho kabisa, hata kama ulikula, hata kama hujala, kuna ndugu yako alikula, au huru kwa jina la Yesu. Hebu sema leo Sasa ni vizuri kujua kwamba kwenye maombi sasa huwa hatusinzii katika jina la mtu anakwepa maombi. Kwenye maombi watu tunaomba mtu akiwa anajua kwamba shida hapa na shida, hapa na tatizo, hata kama sio mimi, hata kama nani, lakini unaomba. Nataka tumuombe Mungu leo. Tunaanza leo. Tunaanza leo kama tulivyoanza, kesho tunaendelea tena kuwaka moto usiokuwa kawaida. Kama ulivyoambiwa na mchungaji wetu, mambo ni vile vile mpaka kieleweke Kenya. Hata tumpindue shetani kichwa chini miguu juu kwa jina la Yesu. Hebu simama sasa, hebu simama hapo. Simama hapo ulipo sasa. Ukiona kiti kinakubana unatafuta mahala pa kuombea. Useme wewe mbona ni barabara, lakini tafuta mahala pa kuombea. Vyakula vya kichawi. Nataka leo tupige vitu kadha wa kadha kwamba ili mtu akawekewa vitu hivyo, kuna walinzi wake wanamshikilia. Yaani wanataka ubaki mle mle ndani, ubaki hata wazo la kwenda kanisani kuomba. Kuna mtu hata maombi zamani alikuwa anaomba sana, lakini kwa sababu ya vyakula haya hata kuomba hamna sasa hivi. Anaomba katika jina la Yesu. Wenzake wanaomba, yeye ametulia tu anasubiria kwenye amina ni wa kwanza katika jina la Yesu. Amen. Wa kwanza. Lakini ametulia tu, ametulia tu, ametulia tu. Wenzake ametulia tu, ametulia tu. Au akiomba, yani akianza kuomba utamsikia mtakatifu, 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 mtakatifu. Mpaka unajiuliza mtakatifu inaisha wapi hii? Nini? Kuna vitu. Hebu sema leo kwa sauti kubwa, sema leo kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa kila walinzi wa kishetani kwa damu ya Yesu waliotumwa juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu, wakaleta magonjwa, wakaleta shida, wakaleta tabu, kwa damu ya Yesu toka kwa jina la Yesu. Najitenga na kila maagano yao, najitenga na kila madhabahu zao kwa damu ya Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu. Kila magonjwa, kila balaa, kila usingizi ambao umeletwa na chakula cha kichawi, ondoka kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, jimbo la mashetani naiguza kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Kila magonjwa, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya miguu, magonjwa ya kifua, ndoto ondoka kuanzia leo. Ninafuta kila ndoto mbaya, ninafuta kila chakula, ninafuta kila maneno yaliyotamkwa juu ya familia, juu ya watoto wangu, juu ya kazi yangu, juu ya ukoo wangu, juu ya ndugu zangu. Ondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na washinda kuanzia sasa, maana imeandikwa, kwa sababu hiyo mwana wa Adamu alikuja kuwaokoa waliopotea. Kwa damu ya Yesu imeandikwa Ufunuo 12 mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda hata kufa. Kuanzia leo na washinda kila mipango yenu, kila kazi yenu kwa damu ya Yesu. Ondoka mashetani kwa damu ya Yesu, mizimu ondoka kwa damu ya Yesu, na washinda kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na washinda kwa damu ya Yesu, maana mimi ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Kuanzia sasa na washinda kwa damu ya Yesu. Ondoka walinzi wa familia, ondoka walinzi wa kazi, ondoka walinzi wa afya, kwa damu ya Yesu, ondoka kwa jina la Yesu na washinda kuanzia sasa. Uliotumwa kulinda maisha yangu, kazi yangu, kwa damu ya Yesu, mipango yangu, kwa damu ya Yesu, ndoto yangu, kwa damu ya Yesu, ondoka, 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 ondoka. Bwana kuomba sasa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, anakuomba tena leo kwa damu ya Yesu, nasema kinyume na walinzi wote kwa damu ya Mwana-Kondoo, walinzi wa familia, walinzi wa kazi yangu, walinzi kwa damu ya Mwana-Kondoo. Anakuomba unaenda ukitembea tembea, unaomba jioni leo, fanya maombi ya vita kwa Damu ya Yesu Kristo tunawashinda kuanzia sasa. Kwa damu ya Mwana-Kondoo walinzi wa maisha katika jina la Yesu, piga kuanzia leo na yakapa kwa damu ya Mwana-Kondoo leo tunakamata kwa damu ya Mwana-Kondoo walinzi wa maisha, walinzi wa kazi, walinzi wa afya, walinzi wa maisha yangu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, walinzi wa ukoo, kwa damu ya Yesu Kristo pambana kuomba leo kwa damu ya Yesu Kristo tunashinda leo, pambana kuomba kwa damu ya Mwana-Kondoo, baba bakatapa kwa damu ya Mwana-Kondoo haya katapa ya kwa damu ya Mwana-Kondoo pambana tena katika jina la Yesu. Leo tunawafyeka kwa damu ya Mwana-Kondoo wanaolinda familia, wanaolinda kazi, wanaolinda maisha, wanaolinda mji, wanaolinda kwa damu ya Mwana-Kondoo. Leo nashambulia katika jina la Yesu Kristo, shambulia tena leo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Unaweza ukatembea, omba namna ya kutembea kwa damu ya Mwana-Kondoo mara popote pale, kwa damu ya Mwana-Kondoo shambulia tena leo yandama kapa ya barabara kwa damu ya Mwana-Kondoo piga kabisa walinzi wa familia, walinzi wanaokulinda usije kwenda mahala, piga chona leo yandama kapa ya barabara kwa damu ya Mwana-Kondoo pambano kila chakula waliokulisha kwa damu ya Mwana-Kondoo cheka chona leo ya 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 barabara yandama kapa ya bandama kapa pambano chona leo ya nakata papa chakula ulicholishwa kwa damu ya Mwana-Kondoo kikaleta magonjwa, kikaleta balaa, kikaleta kushindwa kwa damu ya Mwana-Kondoo piga chona leo yandama kapa oyabana kapa kwa damu ya Mwana-Kondoo pambano chona leo ya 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 kwa damu ya Yesu Kristo yandama kapa chakula cha kichawi kwa damu ya Mwana-Kondoo kimeleta magonjwa, kimeleta balaa, kimeleta afya wakatapa oyabana kata oyabana yandama kapa oyabana kapa kwa damu ya Mwana-Kondoo pambano yandama shapa oyabana kapa kwa damu ya Mwana-Kondoo tunashinda nao chona leo shinda nao kwa damu ya Mwana-Kondoo walioleta balaa, walioleta kushindwa, walioleta walakatapa piga nao chona leo yandama kapa oyabana kapa kwa damu ya Mwana-Kondoo anakuamua sasa, anakuamua, ondoa kwa damu ya Mwana-Kondoo kila magonjwa yaliyoletwa na ndoto mbaya, yaliyoletwa na chakula cha kichawi, anakung'oa kwa sasa kwa damu ya Mwana-Kondoo, piga yandama kapa oyabana kwa damu ya Mwana-Kondoo, chakula cha kichawi, chakula cha kizani, kwa damu ya Mwana-Kondoo, piga chona leo yandama kapa yabana kwa damu ya Mwana-Kondoo, pambano chona leo la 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 yandama kapa oyabana yandama kapa mara popote pale, omba pamoja nasi kwa damu ya Mwana-Kondoo, shindano chona leo yandama kapa chakula cha kichawi, chakula cha namna yoyote kioleta balaa, kioleta magonjwa, kioleta kushindwa, piga chona leo kwa damu ya Mwana-Kondoo yandama kapa oyabana kapa shindano chona leo kwa damu ya Mwana-Kondoo yandama kapa piga kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa maana kushinda kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka kuu ya giza hili. Kwa damu ya Mwana-Kondoo itakuwa siku hizo, asema Bwana majeshi, mizigo na nira shingoni mwao na nini karibiwa kwa sababu ya mafuta napiga leo kila na kapa kila magonjwa leo kila ya kisani kwa damu ya Mwana-Kondoo leo napiga kwa Yesu kada bomba chona leo yanda makapa oya baba yanda makaba baba yanda makapa yata kapa damu ya Mwana-Kondoo chombo chona leo kwa Yesu ondoka wakatoka kwa damu ya Mwana-Kondoo watume waje kutoka kwa damu ya Mwana-Kondoo wapeleka walikotoka, wachimbe shimo alilochimba waingie wenyewe leo kwa damu ya Mwana-Kondoo yeye bomae boma nyoka mume leo kwa damu ya Mwana-Kondoo shambulia oyabanda makapa oyabanda makabaraba yanda makapa ya yakapa oyabanda makabaraba oyanda makapa shambulia chona kwa damu ya Mwana-Kondoo usinyamaze yanda makapa oyabanda makabaraba yanda makapa kwa damu ya Mwana-Kondoo shambulia chona leo kwa jina la Yesu Kristo piga kwa damu ya Mwana-Kondoo la landa makapa oyabanda makapa kwa damu ya Mwana-Kondoo leo napiga katika jina la Yesu magonjwa yaliyotuma ndani yangu, tabu zilizotuma ndani yangu, yanda makapa mashetani waliotuma ndani yangu, waambie ondoka leo kwa jina la Yesu Kristo, washambulie leo kwa damu ya Mwana-Kondoo, jina leo kwa jina la Yesu Kristo, ayamanda wakatapa kwa damu ya Mwana-Kondoo, leo tushinda leo, leo tunapiga leo kwa damu ya Mwana-Kondoo, piga leo jina leo kwa damu ya Yesu Kristo, washinda leo kwa damu ya Mwana-Kondoo, ondoka leo kila magonjwa, kila tabu ambazo ziwekwa ndani yangu, shida ambazo ziwekwa ndani yangu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, piga chona leo yanda makapa oyamanda makaba yabarabarababa yanda makatapa oyamanda makabaraba yamakasapapa Baba kwa damu ya Mwana-Kondoo, shambulia chona leo, waambie ondoka, waambie ondoka, waambie ondoka, anakuambia ondoka, anakuambia chama changu, anakuambia ondoka, achia kwangu, ambie ondoka, achia familia yangu, ambie ondoka, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ambie ondoka leo, ambie ondoka, ambie ondoka, ambie ondoka, ambie ondoka, ambie ondoka, achia maisha yangu, toka, kwa damu ya Ondoka leo, wanaachia leo, mwambie ondoka, kwa damu ya Mwana-Kondoo, mwambie ondoka, mwambie ondoka, magonjwa ya kichwa, mwambie ondoka, magonjwa ya miguu, ondoka, magonjwa ya mwili, ondoka, kwa damu ya Mwana-Kondoo, mwambie ondoka, achia maisha leo, kwa jina la Yesu, achia maisha leo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, mwambie ondoka, kwa jina la Yesu, mwambie ondoka leo, mwambie achia, mwambie achia, kwa damu ya Mwana-Kondoo, mwambie ondoka, mwambie ondoka, mwambie ondoka, kwa damu ya Mwana-Kondoo, anda makapa na panda afya njema, enda kuomba sasa afya njema, mwambie Mungu jioni leo akupe afya njema, kwa damu ya Mwana-Kondoo, mwambie afya njema, mwambie afya njema leo, mwambie afya njema, hatua njema kwa jina la Yesu, mwambie afya njema, mwambie afya njema leo, ninakataa ndoto mbaya, mwambie afya njema leo, nakataa kwa damu ya Mwana-Kondoo, mpe hatua kwa jina la Yesu, mwambie Mungu nipe hatua njema leo, kwa damu ya Yesu Kristo, nisaidie kusonga mbele, kwa damu ya Mwana-Kondoo, mwambie Baba unachotaka leo, hebu mwambie Mungu wako unachosema leo, mwambie Mungu wako katika jina la Yesu. Baba, sikia maombi ya kila mmoja leo katika jina la Yesu. Sikia kila mmoja ukiomba kwa damu ya Mwana-Kondoo. Baba, kama ni afya, wape afya katika jina la Yesu. Hatua katika kila maeneo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, wakupende wewe katika jina la Yesu, wapiga hatua na wewe kwa jina la Yesu. Enda katapa, oyabanda makata, enda makapa, oyabanda makata. Mwambie Bwana nakuhitaji, nisaidie. Mwambie Bwana uwe pamoja nami. Mwambie Bwana Baba nisaidie kusonga mbele na wewe. Mwambie Bwana nisaidie Yesu, kwa jina la Yesu. Achia sauti yako jioni leo. Enda makapa, oyabanda makapa, enda makapa, oyabanda makapa, oyanda makapa, yanda makapa. Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana nina kiu wewe. Mwambie Bwana kwa damu ya Mwana-Kondoo, yanda makapa, oyabanda makapa, marakatapa, oyabala kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mwambie Bwana leo, mwambie Bwana nakuhitaji Yesu. Mwambie Bwana jioni leo nisaidie kusonga mbele wewe. Mwambie Bwana nisaidie kujenga kazi yako. Mwambie jioni leo nisaidie Yesu. Yanda makapa, oyabanda makapa, oyabala yanda makapa, yanda makasapa, yanda katapa, oyabala yanda makabalaba, oyaba yaba yaba, oyabanda makata, oyabanda makapa, oyabanda makabalaba, oyabanda Mwana-Kondoo. Mwambie Mungu jioni leo nisaidie kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie jioni leo nahitaji Yesu. Mwambie jioni leo nipe hatua kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mwambie jioni leo katika jina la Yesu. Mwambie jioni leo nisaidie Yesu. Jioni leo nipe hatua Yesu. Jioni leo nakuhitaji Yesu. Jioni leo nisaidie mfalme. Jioni leo nisaidie nakuhitaji. Jioni leo ponya maisha yangu, nisaidie tena kwa upya, nipe hatua njema kwa jina la Yesu. Nipe hatua njema kwa damu ya Yesu. Hatua njema kwa jina la Yesu. Hebu inulie Bwana Yesu mikono yako, mwambie asante Yesu, leo umenisaidia tena. Mwambie asante Yesu, umenisaidia tena. Mwambie asante Yesu, umenipigania tena. Bwana sauti ya jioni leo, mwambie asante Bwana, maana ndoto mbaya zimeondoka leo kwa jina la Yesu. Asante Bwana, umenipa afya njema. Asante Bwana, umenisaidia. Asante Bwana, umeniepusha na mishale. Mwambie asante Yesu. Jioni leo mwambie asante. Jioni leo mwambie asante. Asante Bwana Yesu, umewasaidia. Asante tena leo umewasaidia. Asante Mungu wetu. Jioni leo maana hakika umewapatia njema. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Maana sauti ya jioni leo mwambie asante Bwana Yesu, maana amekusaidia tena. Mwambie asante Bwana Yesu, maana uko pamoja nawe. Asante Bwana Yesu, maana mijina na mikao majina yote. Baba asante kwa ajili ya kila mmoja. Asante kwa hatua ambayo uliwapa. Asante tena Yesu, umewasaidia leo. Asante Bwana Yesu, uko pamoja nao. Maana sauti ya jioni leo yandabakapa oyabalabapa yandabakabalababa yandakapa oyabalababa yandabakaba oyabalababa. Asante Bwana Yesu. Baba sikia sauti zao. Baba sema asante. Baba usapokee tena leo. Baba uko pamoja nao. Baba asante Yesu. Baba toa sauti yako jioni leo. Toa sauti yako jioni leo, ndio. Toa sauti yako jioni leo, mwambie asante Yesu. Mwambie asante Yesu. Mwambie asante jioni leo. Mshukuru Mungu wako jioni leo. Mwambie asante Yesu jioni leo. Asante Bwana Yesu. Mwambie asante mbele kazana. Kaza na kumwambia asante Bwana Yesu kwa nisaidia leo. Mwambie asante Bwana Yesu kwa wema wako. Asante Bwana Yesu kwa ukuu wako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa ni mwema. Asante Bwana Yesu kwa kuwa ni Mungu wetu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa ni Mungu wetu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kila mmoja. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wema wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ukuu wako. Asante Bwana Yesu kwa nguvu zako jioni leo. Asante Bwana Yesu kwa uko pamoja nao. Asante Bwana Yesu kwa kupungukia Yesu. Asante Mungu tena uwapatie jina leo katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Asante mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi. Asante Bwana Yesu, wewe hujawaacha wala kuwapungukia, uko pamoja nao toka milele na hali. Asante mfalme wa wafalme, Mungu wangu na baba yangu, tunakuinua tena kwa ajili ya hatua njema ambayo umewapa. Asante Bwana Yesu, maana hakika unaimarisha hatua zao. Asante Bwana Yesu, inuliwe mno, maana ni mwema, maana unastahili, zaidi yako hapana mwingine. Wewe ni yeye yule jana, leo, hata milele, haujabadilika. Wewe ni yeye yule, wewe ni mwamba wa kale, wewe ni mkate wa uzima, wewe ni njia ya kweli na uzima. Baba, jioni leo hakika uko pamoja nao, hakika Mungu mwashe kwa wako ulionyoka, hakika wewe ni Baba zaidi yako hapana mwingine Yesu. Jioni ya leo Yesu, tunakubariki jina lako lenye uweza mno na enzi na mamlaka. Baba, sifa na utukufu za kwako na uweza na mamlaka. Wewe uliyeko utakayekuja Mwenyezi, wewe mianzo ilikukuta na misho itakuacha. Wewe ni Mungu zaidi yako, hapana mwingine Yesu. Hebu inua mikono yako niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya mikono iliyoinuliwa hii. Bwana Yesu, kama walivyoomba, Mungu ninaomba maisha yao kuanzia leo yageuzwe kuwa watu wengine. Ninaamuru familia zao, ninakataa roho za kifo kwa jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia leo kila taarifa mbaya nazikataa kwako kwa jina la Yesu. Ninaagiza kila adui, kila ajali ninazigeuza leo kwa wale waliotuma, ziwafate wao, bali wewe usonge mbele kwa jina la Yesu. Ninaamuru wema wa Mungu kufuate juu ya maisha yako, uwe na afya utokapo na uingiapo kwa jina la Yesu. Ninaamuru kila ndoto mbaya ambazo zilikupata juu ya maisha yako zikaleta shida, kuanzia leo zimegeuka kwenda kwao, bali wewe naamuru afya njema kwa jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia leo hatua njema ambayo Mungu akupe na uende nayo katika jina la Yesu. Adui hatafanikiwa juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Ninaomba roho ya kusonga mbele na Mungu na kuwa na kiu naye iwe na wewe kwa jina la Yesu. Ninabariki maisha yako utakapoingia hapo na familia yako na wako katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote sema amen. Piga Bwana Yesu makofi. Inua mikono yako tena niseme neno. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja aliyesikia maneno haya. Mungu nakubariki kwa siku ya kwanza tumeanza tena. Mungu, siku ya kesho ni ya maajabu. Mungu, tutakuwa na wewe kesho. Asante Bwana Yesu, leo tumeanza utangulizi. Kesho Mungu nataka tukuone wewe zaidi tena. Tunakubariki mfalme wa wafalme, asante kwa moja. Mungu naomba wabariki usiku. Nasema asante Mungu, naomba tena. Naomba Mungu, ninakataa adui atoke kuanzia kutoka yako na kwenda mahala ambapo umekusudia. Kuanzia leo ninaomba na njema katika kila eneo na taarifa mbaya katika jina la Yesu. Bwana Yesu nakubariki, nasema asante kwa kila moja katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen, amen. Pigia Bwana Yesu kofi. Basi nikiwa namkaribisha mchungaji wetu nimpenda sana, kuinua mikono, kuinua mikono. Pigia Bwana Yesu kofi kwa ajili ya
Amen. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Barikiwe sana, umeshinda. Amen. Amen. Tena umeshinda kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mwambie jirani yako, vyakula vyote vya kichawi ulivyolisha umewashinda, vimewarudia wao na nia yao imewarudia kwa jina la Yesu. Mwambie wewe umeshinda kwa jina la Yesu. Mpe mkono, mwambie hongera maana umeshinda, hongera maana umeshinda, hongera maana umeshinda. Mpe mkono, hongera umeshinda. Haleluya. Amen. Amen. Asante.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Jamani, mpigieni Mchungaji wetu makofi. Bwana Yesu aliyekuwezesha. Amen. Hapo vipi? Hiyo inaitwa introduction. Intro. Sasa kesho usije peke yako, mkaribishe mwenzako. Umeona eh? Kidogo kidogo, yaani umeonjeshwa tu ukaambiwa sasa andaa appetite. Buffet ipo njiani. Majeshi majeshi. Amen. Naomba tukae na tuandae sadaka zetu sasa katika jina la Yesu. Andaa sadaka yako, fungu la 10, matoleo ya kila aina ambayo tumeleta kwenye nyumba ya Bwana katika jina la Yesu. Shika sadaka yako ndio niombe. Shika sadaka yako, fungu la 10 kwa jina la Yesu. Inua sadaka yako na mkono wa kuume. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye ameleta matoleo haya kwenye nyumba hii ya ufufuo na uzima. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaigeuza hiyo matoleo, hiyo mbegu ya kuvunja vunja kila chakula cha kichawi yaliyolishwa katika jina la Yesu. Ninavunja kila laana, navunja kila laana kwenye matoleo katika jina la Yesu, na ninatangaza baraka za Mungu ziambatane na mtu huyu anapokutolea na moyo wa kupenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Namkaribisha Moses, tupe wimbo kwa jina la Yesu tunapomtolea Bwana.
Hallelujah.
Amen. Naomba tukae kidogo katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Naweza nataka nimpe mkurugenzi chance ndio afanye introduction, kwa sababu tuko na mafundisho ambayo inaendelea, na ninaona baadhi ya watu ambao tulikuwa tunawatarajia tayari wako hapa. Majeshi, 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 majeshi. Baadhi ya wakurugenzi, ya mkurugenzi, watu ambao tulikuwa tunawatarajia kwenye training tayari wako kwenye kikao hiki. Kwa hivyo nataka kwa furaha na makofi tumkaribishe mkurugenzi wa elimu na mafundisho ndio atupe mwelekeo, atuambie program ikoje, itaanza saa ngapi, alafu introduce wale watu wako hapa kutoka wapi.
Sauti bado. Hebu tusimame kidogo. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi ni majeshi ya nani? Saluti majeshi. Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, kwa maana yeye amekanyaga. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Amen. Unaweza kuketi. Nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia. Nashukuru Mungu kwa wachungaji wetu, bishops wetu kutoka Tanzania. Jamani, tunawapenda. Tunawapenda. Tupigie Bwana Yesu makofi. Tunapowaona tunaona baba yetu Josephat Gwajima. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie ile maarifa tumepata kupitia kwa baba yetu Josephat Gwajima, yaani inashangaza watu. Ukiitwa mahali kuhubiri, rafiki yangu, ukianza tu aliyepotea ameonekana, wanauliza huyu mchungaji wa mataifa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa wageni wetu ambao ni mara ya kwanza kuingia, nawakaribisha sana katika idara ya training. Tunaamini kwamba maandiko yanasema Hosea 4:6, watu wangu hupotea kwa kukosa maarifa. Maarifa ya adui anafanya nini? Mungu anafanya nini? Wachawi nao wanafanya nini? Maarifa yanaweza, kukosa maarifa yanaweza kufanya wewe uweze kuangamia. Lakini leo umekuja hapa ili upate maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha wote ambao wamefika. Kuna timu imetoka mahali Mtitu, kuna timu imetoka Kisii, kuna timu imetoka wapi tena, na wengine bado wako njiani wanakuja. Kuna wenyeji wawili. Amen. Wenyeji wako chonjo, sio? Naomba wenyeji tu wasimame tuwaone, tuwafurahie. Wale ambao ni wageni tuwapigie wenyeji makofi, wako vizuri. Amen. Unaweza kuketi. Nianze na Kisii. Wapendwa ambao wametoka Kisii, tafadhali mtasimama tu tuwapigie makofi. Amen. Asanteni. Wapendwa ambao wametoka Mtitu na Mtitu ni pamoja, watatuambia leo, lakini wasimame ili tuweze kuwakaribisha tafadhali. Tusimame. Wapigiwe makofi. Asante, unaweza kuketi. Wengine wako njiani wanakuja. Kwa hiyo kesho asubuhi tunaanza asubuhi na mapema, tutaanza na maombi saa 11 ya asubuhi. Tutaomba hadi saa 12 ili tuweze kuoga, kujiandaa kwa sababu ya ibada ya kesho. Na atakayeongoza maombi ya asubuhi kesho atakuwa ni, naomba kumkamata AP Mwangi aongoze maombi ya asubuhi. Alafu ambao wanalala hapa kambini tutakutana. Okay. Bado pia. Asante SNP. Kwa hiyo kesho tumeambiwa hiyo saa 12 imehairishwa. Tutaanza maombi kama kawaida saa 3 hadi saa 4. Kwa hivyo kesho ni siku ya usingizi.
mapema kwa sababu kuanzia Jumatatu hakuna kitu cha namna hiyo. Jumatatu saa 11 maombi mpaka saa 12. Saa 12 kujiandaa. Tunaanza mafundisho saa 2. Wale wapya kabisa wako na fursa ya kufundishwa na askofu wetu Eldadi wa kutoka kule. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe, yaani hauelewi yani. Hey. Wale wapya kabisa, ile mafuta itakuwa ikuwahudumia ni mafuta ya askofu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata nasikia kurudi niwe mpya pia. Niketi nifunzwe. Alafu SNP, AP, MP tutakuwa tukifundishwa pia na askofu wetu Pastor Samson. Watoto wangu wanapenda kusema niko mbele kama mfuko wa shati. Tuko mbele kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Shepherd on training, shepherd na wale wengine potential shepherd watakuwa na AP wetu Mwangi. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo vipi? Amen. Alafu tutaanza mafundisho saa 2 asubuhi, tutasoma mpaka saa 10 ili tujiandae kwa sababu ya service za jioni. Jumanne na Alhamisi mfungo. Sema mfungo. Pigia mfungo makofi. Hapo vipi? Mpaka na tukifunga mafundisho yanaendelea kama kawaida, maombi kama kawaida, kila kitu kama kawaida. Pigia Bwana Yesu makofi. Hapo sasa, yaani nahisi moyoni ama tuweke tatu kavu kama zile za RP Max, lakini tutawaambia. Nakumbuka wakati wa kwanza kwenda Dar es Salaam tulipigwa hizo tatu kavu, alafu hapa kuna Pastor Samuel akaanza kuzimia zimia zimia, anatapika. Baada ya siku 3 anatapika. Nikamwendea mchungaji Max nikamwambia kuna Mkenya mgonjwa sana, mgonjwa sana, anatapika, hajakula chochote siku 3, tufanye nini? Yuko wapi? Akaniuliza yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko pale. Ameanguka hivyo. Kufika RP akamfanya tu hivi. Baba, katika jina la Yesu, kila mashetani ambaye inamzuia kufunga naifunja kwa jina la Yesu. Usikule chochote wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hakuna huruma. Lakini baadaye unakuwa mtumishi mzuri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale ambao tuko hapa kambini na kuna mwingine pia alikuwa wa Moi, nilimpata huko chooni huko Kawe, anasema jamani, nakufa, nakufa mimi. Nikamwitia RP tena, kabandikwa mkono, kaambiwa usikule chochote.
Na yuko vizuri, anaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa wageni wetu tutafunga, tutaomba, tutamtafuta Mungu na tutajifundisha neno lake, na yeye atatubariki. Kwa hivyo wale ambao tunakaa kambini, naomba baada ya mkutano tukutane tu vile mmeketi, ili tuweze kupangia duties za wiki hii. Ninawapenda sana na ninajua kwamba baada ya wiki 2 maisha yako yatakuwa yamebadilika kabisa. Amen. Piga Bwana Yesu makofi.
Kesho ni siku ya ibada. Amen. Siku ya Bwana. Kwa hivyo wakaribishe marafiki zako, wakaribishe jirani zako, mtu ambaye unampenda mkaribishe. Tuwai mapema saa 3 kamili tutaanza maombi, na kesho itakuwa siku ya kipekee. Mwambie jirani yako kesho itakuwa siku tofauti. Mungu atadhihirisha nguvu zake katikati yetu kwa jina la Yesu. Kwa hivyo ujiandae kesho kwa njia ya kipekee sana. Leo umesikia chakula cha kichawi, umeguzaguziwa tu kidogo. Kesho ngome zitaporomoka. Niliwaambia hivi, Askofu Samson Gwajima ana hasira na shetani wa Kenya kufa mtu. Sikutaka kuitaja leo, nilikuwa nataka nianze kesho, lakini nataka nikwambie hivi ya kwamba amepakwa mafuta kwa sababu ya kizazi jeuri kama hiki, kwa sababu ya kupindua pindua falme za giza na kugeuza tawala za wanadamu ziwe falme za mwana kondoo. Kwa hivyo kesho uje mapema, ujiandae, itakuwa siku yako. Ambia jirani yako kesho itakuwa siku yako. Jiandae kabisa kwa jina la Yesu. Amen. Nataka nimkaribishe askofu aje atuairishie ibada yetu, tuende kesho mpaka kesho na amani ya Bwana. Karibu sana.
Piga Bwana Yesu makofi kwa ajili yako. Hebu naomba tusimame sasa tunapotaka kuahirisha ibada yetu. Nataka nikutamkie neno kuhusiana na siku ya kesho. Maana shetani na yeye anaweza kaleta maneno yake ili usije kanisani. Shetani yuko hivyo. Hebu inua mikono yako mbele za Mungu wetu, tuinue mikono yako mbele za Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja aliyeinua mikono yake, Mungu aende pamoja naye kwa jina la Yesu. Mungu aende pamoja naye kwa jina la Yesu. Mungu akulinde katika jina la Yesu. Kila mishale ya adui na ikataa kwa jina la Yesu. Usiku wa leo au kesho, ninakataa kila adui kwa jina la Yesu. Bali Mungu awe pamoja nawe, akulinda, akutule katika jina la Yesu. Kila taarifa mbaya na ikataa kwa jina la Yesu. Ninaomba wema wa Bwana ukutangulie kwa jina la Yesu. Na kubariki Bwana Yesu asema asante kwa ajili ya kila mmoja, bariki familia zao, bariki kazi zao, bariki kila jambo wanalofanya katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Wote tuseme amen. Amen. Mungu akubariki, Mungu akutangulie. Salimie jirani yako, salimie, mshike mkono jirani yako, salimie.
Naomba tusaidiane kurudisha viti katika jina la Yesu. Mwende na amani ya Yesu.
Kama mnavyojua, hii ni training. Tungeweza kuagiza vitu vifanywe na watu wa nje tuwalipe pesa, lakini wewe tunakufanyia training ili uwe mtu wa maana katika your society. Kwa hivyo mtaniruhusu niseme kwamba duties za hapa kanisani, kufagia, kupika, ni sisi tutafanya hayo mambo. Na kwa staili hiyo nasema hivi, najua unaweza kule umetoka wewe ni wa cheo fulani, lakini hapa tunataka kukufundisha kuwa mtumishi wa Mungu. Karibieni tafadhali. Kwa hiyo kuna kazi mbalimbali ambazo zilikuwa zimepangiwa. Epimwani, basi Pastor Ng'ong'a, kuna kazi mbalimbali zilikuwa zimepangiwa. Ulikuwa umeweka nani ya in charge of cleaning na food? Agnes yuko wapi?
Basi watu ambao mnatutazama online, Mungu awabariki sana. Tukutane kesho ibadani.
Naomba uwe na mahali pa kuandika.
Mungu awajalie na ibada hii isikupite.
Asubuhi tuseme ni nani anafanya usafi,
Kesho usipitwe na ibada, kuja na rafiki, na Mungu awabariki sana.
kupika na